Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, ni good kuwa karibu na Special 4u TV kwa sababu habari zote unakuwa unazipata hapa kupitia Home of Trends, na jina langu naitwa Jack Special kutokea Special 4u TV. Bwana, nazungumzia kuhusiana na wizi uliofanyika kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, wanachodai kwamba zimepotea zaidi ya milioni 41, lakini pia zimepatikana milioni 41. Yani kwa hiyo pesa iliyopotea imerudishwa. Hasa swali langu ni moja, kwa nini nimeleta video hii hapa? Video hii hapa nimeileta kwa kukuuliza wewe swali, kama pesa zimepatikana, mwizi amerudisha, ni kwa nini wameweza kumrekodi video na kuposti? Hilo ndilo swali langu la msingi, swali kubwa sana ambalo nimeona nilisogeze na kwako wewe ambaye ni mtu wa karibu, ambaye una subscribe hapo chini, ambaye umegonga alama ya kengele ili uwe unapata post notification, lakini ambaye unaitazama video hii hapa hata kama huja subscribe. Mimi nikuulize swali kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho tunasema kuna utu ama ubinadamu. Sawa, huyo labda walipofanya hakufanya ubinadamu na matokeo yake akatafutwa mpaka akapatikana na pesa zimerudi. Sasa kulikuwa kuna haja gani? Lakini ukimwangalia huyo mwanadada ambaye anaonekana aliiba pesa, mi naona kama kiki tu hii, yani inakaa kama kiki, yani hakuna kitu kama hicho hapo, kwa sababu si kawaida, si mtu ambaye ameiba pesa atakuwa hivyo. Alafu ni mtu mzima huyo, sawa, anaweza kaiba kwa sababu ya tamaa, na wanasema ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz ambaye anafanya kazi kwenye jumba la Diamond Platnumz. Lakini kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuweza kumrekodi video na kuweza kuweka kwenye mitandao ya kijamii? Lengo ni nini? Kuwatumia baadhi ya machawa, kuwatumia baadhi ya watu ili tu video iende viral, waweze kuzungumzia hiyo story kwamba kuna hiki kime happen, kwamba kuna huyu amefanya hiki na yule amefanya hiki, huyu ameiba pesa. Kuna mambo kama hayo, mambo kama hayo mimi nadhani ni vitu za kupita tu, ni vitu ambavyo wenyewe wangekaa chini, sawa, umeiba basi kazi hauna. Sasa wenyewe wanasema wamemsamehe, hata kama wamemsamehe sasa, kwa hiyo kurekodi video, swali langu liko hapo, kurekodi video, unarekodi video ya nini? Ya kazi gani? Kuweza kumposti mtu. Unajua sometimes kuna vitu ambavyo ni ushawishi unakuja ndani yako, kwa sababu unapoona pesa nyingi zimekaa hapo, sawa, tunaweza tukasema labda Diamond Platnumz amekosea kuweka pesa ndani, lakini pia unaweza kusema hajakosea kwa sababu maybe kuna kitu alikuwa anataka kwenda kufanya, alafu akaenda kutoa pesa bank, alafu ndio aje kuweka hapo ili aweze kufanya kitu fulani, lakini kutokana na time ikashindikana, ikabidi aziweke kwanza ndani, labda ndo huyo akazipata huko ndani na akapitia. Kama unavyotazama video hizi hapa, ni video ambazo zinamuonyesha huyo mdada ambaye anaonekana kwamba ameiba pesa. Hebu tusikilize video hizi mwanzo mpaka mwisho vizuri sana, ili tuweze kujua ni nini chanzo cha kuweza kuposti video hii hapa.
Huku.
Ah, nikaleta fimbo, ngoja nikalete. Au toa mkono.
Toa mkono. Zishike vizuri cha nguo wewe.
Zidi Unajua? Ah, ngoja.
Hizi hapa nimezirudisha hela zote.
Geuka, geuka.
Ongea sasa.
Nimezirudisha hela zote hizi hapa ambazo tulichukua mimi na babu.
Ambao babu ulimpa wapi na wapi?
Babu nilimpa pale nyumbani akaondoka nazo. Hizi hapa. Kwa hiyo babu akazipeleka kwa mama.
Akazipeleka wapi?
Hizi hapa hela zote.
Video nadhani umeitazama, umeona vizuri sana kwa jinsi ambavyo ilivyo na jinsi ambavyo imeplaniwa, imepangwa. Hiyo ni story ya kupangwa, wala sidhani kama kuna ukweli. Kupitia hapa Special 4u TV, weka comment yako hapo chini, nitakushukuru sana. Mimi naitwa Jack Special, kincheka katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special _1. Fanya hivi, yani ni alama ya amani, peace, also be simple, be social. Ninakushukuru sana, usisahau kusubscribe hapo chini.